Kuimaliza salama, hicho cha kwanza. Mchezo kwangu nauzungumzia cha kwanza, mchezo ulikuwa ni mzuri. Mchezo ulikuwa ni mzuri isipokuwa mimi na angalizo moja. Mashabiki wenzangu wa Simba, jaziba tuachane nazo. Huu ni mpira na mpira siku zote unachezwa kweupe. Mpira unachezwa hadharani. Na kama mpira unachezwa hadharani, bahati mbaya tumeanza vibaya, lakini tunaupa uangalizo uongozi wetu kwamba tunaomba waangalie ni wapi tunapokosea, tukitafuta mwanzo na uhakika na imani na hii Simba hii hapa iliyocheza leo humu. Nakupa kumbukizi, mwaka jana raundi ya kwanza inaisha, Yanga alikuwa anaongoza kwa pointi 9. Tumefungwa na tumesare na Mtibwa Morogoro. Tumetoka Morogoro tumeenda kufungwa na Prison Sumbawanga. Kweli watu wakaongea ongea, lakini tukasema jamani, tukae tutafute umoja. Pene umoja hamna kinachoharibika. Sisi kwa Simba yetu hii, Simba inacheza mpira mzuri. Kuna mistake ndogo ambazo zipo hizo, tunaomba benchi la ufundi likae waangalie makosa yako wapi, tutapata ushindi. Wana Simba wenzangu wote, tupunguze pressure, tupunguze pressure. Mpira sio maneno, mpira sio maneno. Iko hivyo.
Mmejisifu kwamba mlisajili vizuri sana msimu huu na moja ya timu iliyosajili vizuri ni nyinyi, lakini bado usajili wenu ni kama vile haujaanza kulipa. Wachezaji ambao wana perform ni wachezaji wale wale ambao tumewazoea kuwaona. Mna nini la kuwaambia katika hili?
Mimi sina la kuambia isipokuwa nazungumzia kitu kimoja. Mechi bado ni hii mechi ya nne kaka tunacheza. Mechi ya nne kaka, kwa mtu ambaye anajua mpira huwezi tukasema eti Yanga bingwa, Simba sijui hivi. Hapana, unakuwa wewe sio mtu wa mpira. Ndio maana nimeongea kitu kimoja kwamba tunaomba benchi letu la ufundi wakae waangalie wapi wanapokosea, tutapata matokeo na tutashinda.
Bado haijapatikana mechi.
Na tutashinda. Ni muunganiko tu mdogo, na huu ni mwanzo kaka, huu ni mwanzo.
Kwa nini huwa mkifanya vibaya mnahusianisha matukio yenu na mtani? Hii imekaje?
Hapana, mimi sipo hivyo. Mimi bahati mbaya sipo hivyo. Mimi naongelea mpira. Huyo mtu anayeongea hivyo, huyo sidhani kama anakuwa ni mtu wa mpira. Huyo anakuwa sio mtu wa mpira. Ila kwa mtu wa mpira huwezi ukakaa ukasema sijui nini nini, hapana. Mpira umechezwa humo, wote tumeona.
Bwana, asante.